Bwana asifiwe. Maneno haya matakatifu ya mtumishi wa Mungu Daudi ni maneno ambayo yanaeleza habari ya kukumbukwa sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Sadaka na dhabihu tunaweza tukaviweka katika mtazamo wa aina moja, kwa sababu sadaka ni sadaka ambayo mtu anaitoa kwa moyo wa kupenda, na dhabihu ni sadaka nzuri ambayo mtu anaiandaa kwa ajili ya kumtolea Bwana. Ni tofauti na sadaka ya shukurani, na ni tofauti na zaka, na ni tofauti na nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi anaeleza habari ya kukumbukwa sadaka zako zote. Maana yake mtu anapotoa sadaka, si kitu kinachopotea, si kitu kinachopotea. Na hii ndiyo maana tunatakiwa kujitambua, na hata tunapotoa sadaka tuitambue sadaka tunayoitoa, kwa sababu ni sadaka ambayo Mungu anaikumbuka. Bwana asifiwe sana. Unaonaje sasa we ukitoa sadaka ambayo huwezi ukaikumbuka? Bwana asifiwe. Unatoa sadaka lakini haina kumbukumbu kwako kwamba umewahi kutoa. Kwa hiyo ni nzuri kutoa sadaka ambayo inakuwa na kumbukumbu. Wakina mama mara ya kwanza kabisa walitoa sadaka ya kunitegemeza ya saa. Ile sadaka imemaliza miaka mingi, miaka mingi, umri wa mtu. Ile saa nilikuwa nawaza siku moja niende kuitengenezesha. Ni saa moja ya niliipata mwaka 95. Ile saa ni ya kumbukumbu, ni ya historia ya ule utumishi wa kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu anazikumbuka sadaka, anasema azikumbuke sadaka zako zote. Kwa hiyo utaona kwamba jambo hili ni jambo la maana, ni jambo muhimu ambalo mtu wa Mungu unapolifanya unatakiwa kuzingatia mambo muhimu katika maisha yako ambayo yatafanya sadaka yako isisahaulike, sadaka yako isipotee. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inaweza ikapotea kwa sababu umeitoa ukiwa na hatia. Inaweza ikasahaulika kwa sababu wakati unaitoa haikuchanganyikana na nguvu ya imani, kwa sababu tunatoa sadaka kwa imani.
Amen.
Sijui kama naeleweka.
Amen.
Bwana asifiwe. Jamani, hapa mnaelewa ninachokisema? Na hapo mnaelewa, na wazee wa kanisa huku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sadaka tunaitoa kwa imani, na kwa sababu tunaitoa kwa imani, Mungu mwenye imani ndiyo maana anaikumbuka. Kwa hiyo kama haikuchanganyikana na nguvu ya imani, Mungu hawezi kuikumbuka.
Haleluya. Yesu asifiwe. Kwanza tumemwamini Yesu, tukahesabiwa haki, tukaokoka. Na kwa imani hiyo hiyo Mungu anatuagiza tumtumikie kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo mtu anayetoa sadaka anaitoa kwa imani. Unaweza ukakutana na mtu akakuomba sadaka, akakuomba sadaka. Bwana asifiwe. Kama una kipara unakikuna, sasa huyu amenibananisha, lakini kwa sababu namwamini Yesu, ngoja nimpatie. Kwa sababu namwamini Yesu, ngoja nimpatie. Maana yake kama usingekuwa unamwamini Yesu, usingeweza kumpatia. Maana yake zile nyakati zilikuwa haziruhusu ufanye kitu cha hivyo kulingana na mazingira. Lakini kwa sababu umeokoka, unamwamini Yesu, unasema ngoja nimpatie. Sijui kama nimeeleweka. Bwana asifiwe. Maana yake kama huna imani ndani ya Kristo huwezi ukampa. Kwa hiyo sadaka inayotolewa kwa imani ndiyo sadaka ambayo inakuwa na kumbukumbu kwa Mungu. Na kuzitafakari dhabihu zako. Maana yake zile sadaka nzuri nzuri unazozamiria kwamba leo natoa sadaka hii ya dhabihu. Ndio maana katika Malaki anasema taifa hili lote mmelaaniwa. Anasema kwa nini mmelaaniwa? Mmeniibia zaka na dhabihu. Maana yake utoaji sio ule wa sadaka tu, lakini kuna dhabihu ambayo mtu unaweza ukaitoa. Na ile dhabihu si shukurani kwamba natoa shukurani kwa sababu Mungu amenifanyia hivi, lakini unatoa dhabihu kwa sababu unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile ambayo Paulo anaandika kwa Warumi ya kwamba itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu kwa Mungu, kwamba hiyo ndiyo sadaka yenye maana. Maana yake unajitumikisha, unajitumikisha, unajitoa kwa Mungu. Haleluya. Sawa, mtu wa Mungu. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu huo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya kutoa sadaka. Utoaji huo unatutengenezea ile namna ya kukumbukwa na Mungu. Kukumbukwa na Mungu. Aise, ni nzuri kukumbukwa na Mungu. Ndio maana Kornelio na Sulemani walikumbukwa. Bwana asifiwe sana. Walikumbukwa kwamba haja yako ni ipi nikutendee. Lakini ni baada ya Mungu kuiona ile sadaka, Mungu akaguswa. Amen. Haya, Waebrania 11. Waebrania 11 mstari wa 4.
Yesu. Waebrania 11 mstari wa 4. Biblia inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Amen. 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 Tunaposoma maandiko haya, mtu wa Mungu unaendelea kugundua vitu muhimu katika maisha, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia, lakini pia kwa kuona. Unaona, Biblia inasema huyu Habili alitoa dhabihu kwa imani, dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo akashuhudiwa kuwa ana haki. Kwenye eneo hili unaweza ukahesabiwa haki, unaweza ukapoteza haki usipotenda vyema. Usipotenda vyema unaweza ukapoteza haki ulio nayo, lakini ukitenda vyema utahesabiwa haki. Ndiyo maana tunatakiwa kuwa makini katika saa ya kutoa. Lazima uhusishe Roho Mtakatifu katika neema ambayo Mungu ameiachilia juu ya maisha yako. Usipomhusisha Roho Mtakatifu, huwezi ukatoa sadaka ya imani. Na kama hutatoa sadaka ya imani, huwezi kuhesabiwa haki katika utoaji wako. Ni muhimu kuwa makini sana. Ni muhimu kuwa makini sana, wana wa Mungu, katika eneo hili. Maana Habili na Kaini wote walitoa. Wote walitoa. Mama wawili, tuko kwenye kipengele. Habili na Kaini wote walifanyaje? Si ndio? Umesoma hapo lakini? Au haipo hapo? Ipo. Wote walitoa. Lakini Habili anashuhudiwa akatoa dhabihu kwa imani, akahesabiwa haki. Akahesabiwa haki. Alimwamini Mungu kwamba Mungu anaweza yote, Mungu anajua yote, Mungu anaona yote, Mungu hafichwi kitu. Akatoa. Kaini alihesabiwa haki. Kaini alihesabiwa haki. Lazima sadaka zetu ziambatane na jinsi tunavyompenda Mungu. Viwango vyetu vya kumpenda Mungu viambatane na sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya neema ambayo Mungu anaiachilia juu ya watu wanaompenda, na ile neema Mungu anapoiruhusu, mtu wa Mungu huwezi ukawa duni, maana ile neema ndiyo inakufanya ufike kwenye viwango vya imani sahihi unapokuwa umeitumia. Lakini ukiacha neema ya Mungu ukabaki unapuyanga kwenye njia zako mwenyewe, utakuwa kama Kaini. Mungu anaikataa. Mara kanasema ile sadaka anaipaka mavi, halafu anakupaka usoni. Sasa sadaka ikipakwa mavi halafu akakupaka usoni, kila unakokwenda hupati kibali, kila unachofanya hupati kibali. Ukifanya biashara haiendi, ukilima haiendi, ukifuga hayaendi, kila mambo yanakuwa magumu, yanakuwa magumu. Bwana asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Ni vizuri kuziangalia njia zetu. Wakati mwingine kabla hatujachukua hatua ya kuzitafuta baraka ziliko, maana watu wamegeuza watu kama miungu.
Anaenda kwa nabii fulani ili akabarikiwe, aende kwa nabii fulani ili akabarikiwe, aende mahali fulani ili akabarikiwe. Baraka za Mungu ni kanuni. Mungu anapoona umetimiza kanuni, Mungu anaiamuru baraka inakuja. Inakuja. Na Mungu akiamuru hakuna anayeweza kuzuia. Hayupo. Eti shemeji yangu Merida, we ulijua siku kama ya leo ungekuwepo nyumbani mwa Mungu? Yaani hapa Mungu amekuamulia baraka. Yaani sasa wewe ni mbarikiwa. Na wale watu wote wanaokufahamu, wewe uambie mimi ni mbarikiwa. Yale mambo yote yaliyokuwa juu yangu yameshapita. Maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Vile viwango vya Habili, viwango vya Habili watu walitoa, lakini nadhani Habili katika kutafuta sehemu zilizonona nona kulikuwa na kicho cha viwango vya hali ya juu. Yaani kicho ni hali ya kufanya jambo kwa kutetemeka, kwa kutafuta ufanye kikweli kweli, ili katika kufanya kikweli kweli uhesabiwe haki. Kwa hiyo Habili akatafuta na sehemu zingine zilizonona. Mungu akashuhudia juhudi yake ya kutafuta maeneo mengine yaliyonona, akaja kaambatanisha, akatoa. Hey, Mungu alipomuona, Mungu akashindwa kujizuia. Mungu akashindwa kujizuia, akasema, Habili, sadaka yako imepata kibali. Maana walikuwa wanachoma na sadaka ikikataliwa, wewe mwenyewe unaona kwamba sadaka yangu imekataliwa. Unaona, sio sasa hivi tunatoa tu jumla jumla, lakini tunatakiwa kutoa sadaka zenye kumgusa Mungu. Bwana asifiwe sana. Akatoa kwa imani, akahesabiwa haki. Kwa lugha nyingine, akatoa kwa machozi, akahesabiwa haki. Sadaka unayoitoa na machozi, machozi yanaambatana na sadaka. Mungu nikumbuke uzao wangu, nikumbuke katika maisha yangu. Baba, mimi naachilia sadaka hii kwako. Naomba sadaka hii ilete uzima, ilete ulinzi, ilete baraka. Oh, unaposikia malaika wanafanya kituo wakiwazungukia wamchao Bwana, ni watu waliomgusa Mungu. Ni watu waliomgusa Mungu ndio ambao Mungu anaruhusu malaika Gabrieli, nenda usichelewe. Huyu amefanya mambo ya kihistoria katika habari ya imani. Malaika nenda haraka. Oh, malaika anaamuliwa, anakuja na utukufu mwingi, yani na mamlaka za neema. Akikufikia malaika, I say, siku moja malaika linitokea. Hey, nakuambia nilipata hela kama nini. Nilipata hela nyingi sana. Hiyo siku niliona Kikwete amekuja Mwanza. Kikwete alipokuja Mwanza akatangaza, tiripu hii silali Ikulu, nalala kwa Ndichaye. Nikasema sawa, twende. Tukaambatana na Kikwete, tunaenda nyumbani kwa Ndichaye. Wewe, yule alikuwa sio Kikwete, alikuwa ni malaika anayeleta ujumbe kwamba alama ya mamlaka inakuja kwa Ndichaye. Wewe Bwana wewe. Hey, inawezekana. Inawezekana wapendwa.
Tukimwamini Mungu inawezekana. Machozi yetu yana thamani mno. Kama utakubali kukesha unaomba, machozi yako yawezi yakadondoka chini. Machozi yako yana kumbukumbu. Ndio maana Mungu anasema ameandaa leso ya kupangusa machozi ya watakatifu. Kwa hiyo sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Zaburi 126. Zaburi 126
Zaburi 126 mstari
wa 6
Ingawa mtu anakwenda
anzia wa 5.
Watano. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake.
Ukamalizia kale ka point.
Nimesoma mpaka mwisho, tunaenda 27.
Mimi hapa naona kuna sijui ni Biblia yangu
Itakuwa ya kwangu inaishia hapo,
kwamba aichukuapo miganda yake, Bwana asipojenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Nafikiri kameingia kwenye mpendwa, yanahitaji gharama tu, yanahitaji gharama tu. Kama tutayafahamu na tukayatumia kwa namna ya gharama, tunaweza tukaona matokeo ya ajabu maishani mwetu. Anasema wanaopanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Unajua, mtu mtoaji ni mtu anayejinyima, hata kama ana shida, hata kama na matatizo, lakini kwa sababu zamu ya kutoa imefika, huyo anajifunga kibwebwe, anasema natoa, natoa, maana najua ninatoa kwa nani, uwezo alio nao, nguvu aliyo nayo, mamlaka aliyo nayo, jinsi anavyobariki, jinsi anavyoona, jinsi anavyotambua, jinsi anavyowezesha. Sasa natoa. Haleluya! Ni sawa. Karanga ni mbegu ambazo ni tamu, yaani hata wakati unazipanda inabidi ujifunge kibwebwe, useme sizitafuni, naamua tu kuzipanda, lakini zenyewe ziko tayari kuliwa. Bwana sifiwe sana. Sasa mkulima anajibana, mkulima anajinyima. Kama ana debe moja anasema hili debe lazima nilipande lote, na anakuwa na matumaini ya imani kwamba napopanda debe hili nataka nipate gunia 10 za karanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuwa na moyo wa furaha, anakuwa na moyo mgumu, anakuwa na imani, anakuwa na matumaini, wala haogopi wakati anaona jua linakuja, lakini anasema mvua inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakuwa na majonzi ya kwamba nilicho nacho nakipeleka ardhini, naenda kukificha ardhini, lakini ninayo matumaini, ninayo matumaini baada ya miezi 3 matokeo yatakuwa ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaenda kupanda wakati na machozi, lakini wakati wa mavuno, oh, ni kelele za shangwe. Sisi Wasukuma huwa tunapiga mbina kabisa, mbina kabisa. Ndio vipindi vya chaguraga vinatokea wakati mavuno yametokea. Kila mtu ana furaha, mahindi yapo, viazi vipo, wa mchele umekubali, karanga zimekubali, vitu vyote vya duniani vilivyo kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nang'oa nyasi, nang'oa, nasema nyasi muokoke, mawe muokoke. Wakati Shirika 20,000. Wewe, haya mambo si katika uwezo wake atakaye yule ambaye Mungu apenda kumrehemu. Mungu anapokuwa amekupa, ndio hakuna anayeweza kazuia kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia yupo, sijui hata washirika 200 kama wapo. Unaona, na hivyo aliondoka EAGT, ndio basi. Maana EAGT hata ikiweka jiwe lina washirika. EAGT ukatangaza EAGT, watakuja tu, kwa sababu mafuta ya yule mzee sio kitu cha kawaida. Ndio maana tumekubaliana tunaenda kutengeneza eneo la kaburi lake liwe makumbusho. Makumbusho, tuweke kitabu kizuri kikubwa, tuweke na picha yake, tuweke vioo, ipigwe nakshi. Mtu anayekuja kuangalia kwamba nakuja kuangalia kaburi ya Kulola, akisaini aweze kumtumikia Mungu kwa namna fulani. Hata kama ameshakufa bado angali akinena. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, gharama ni ya muhimu. Gharama ni ya muhimu katika maisha ya wokovu. Bwana asifiwe. Najua unaweza ukaja, Askofu Ndichaye, niwekee mikono, nahitaji upako wako, ambavyo vitakuwa na mchango wa Mungu kuwa na mtembeo pamoja na wewe. Gharama yako ya machozi, gharama yako katika kukabiliana na msimamo wa imani ili kuidhibitisha imani. Si useme amen? Ni muhimu. Ni muhimu kupanda. Kwa nini? Kwa machozi. Na hata lile neno alilolisema Yesu kwamba mbegu ya ngano isipoanguka ikafa haziwezi kutokea nyingi. Hiki ndicho hicho cha mpandaji. Mpandaji lazima ajidhatiti, afanye maamuzi kwamba napanda. Alafu kishafanya hivyo, unaona Mungu ananyosha mkono wake, anasema umepata neema, umepata kibali. Mungu anakutokea, Mungu anatuma malaika, malaika anakuja anakusemesha juu ya maisha yako kwa wakati ulioko mbele, namna unavyopaswa kuenenda, namna unavyopaswa kusimama, ili uendelee kuwa na baraka, uendelee kuwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Hii ni muhimu, na mtu wa Mungu jijengee tabia hii. Usiogope mazingira ya utoaji.